Mgeni rasmi, risala yetu hii itajikita katika kubainisha mafanikio na changamoto ambazo sisi kama wanafunzi tumeziona na kuziishi katika safari yetu ya masomo katika chuo hiki cha Tabora Polytechnic kwa muda wa miaka mitatu. Mafanikio. Kwa kipindi cha miaka mitatu, sisi wanafunzi wa chuo cha Tabora Polytechnic tuna mengi ya kujivunia, ikiwemo ongezeko la wakufunzi chuoni. Ni dhahiri shahiri kuwa wakati tunaanza masomo yetu idadi ya wakufunzi chuoni ilikuwa ndogo ukilinganisha na hivi sasa, jambo linalowapunguzia mzigo wa masomo wakufunzi wetu, ambayo baadhi yake nimeshindwa kuyaorodhesha kwa sababu ya muda. Ndugu mgeni rasmi, naomba nikueleze changamoto kubwa tunayokutana nayo sisi wanafunzi wa chuo cha Tabora Polytechnic. Ni mfumo usio rafiki wa utoaji wa bima za afya kwa wanafunzi. Ndugu mgeni rasmi, tunafahamu dhamira njema ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kiasi cha shilingi 50,400 kama tozo ya afya kwa wanafunzi. Jambo ambalo lisilo la kupendeza ni kwamba kumekuwa na ucheleweshwaji mkubwa wa kutolewa bima hizo, hali ambayo muda mwingine inatuingizia katika kuwa na ugomvi usio wa lazima na wazazi wetu. Ndugu mgeni rasmi, tunakiomba chuo na mamlaka husika, yaani Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF, kuandaa mfumo mzuri wa utoaji wa bima utakaopelekea kila mtu kupata bima yake kwa wakati.
Lakini nipende kutumia nafasi hii kuweza kumshukuru mgeni rasmi kwa kuweza kuja katika mahafali hii ya 8 katika chuo chetu cha Tabora Polytechnic. Ndugu yangu Mheshimiwa Profesa Charles Musiba, ambao pia ni mjumbe wa bodi ya Tabora Polytechnic. Nadhani kwa sasa, kwa leo ni mara yako ya kuingia katika chuo hiki. Mara ya kwanza tumefanya kikao cha pamoja cha bodi. Kwa hivi leo nimependa uje mbele ya kadamnasi hii uzungumze nayo na uweze kuona namna gani changamoto tulizonazo hapa chuoni, tusaidiane pamoja kuweza kuziondoa na kama sio kuzifukia kabisa. Lakini baada ya kusema haya, niwaambie kwa kifupi sana, tulipokuwa katika mahafali ya 7 kwenye kiwanja hiki hiki mwaka 2021, niliwaambia Watanzania wenzangu katika swala hili la kuhakikisha kwamba tunasukuma gurudumu la maendeleo la Tabora pamoja na Tanzania kwa ujumla, niliwaambia kufikia 2025 tunahitaji taasisi ambazo zinamilikiwa na kampuni yetu tanzu ya Musoma East Africa Utalii College, ambapo pia inamiliki Tabora Polytechnic. Tutatoka katika idadi ya wafanyakazi ambao walikuwa kama 105 kwa mwaka jana, na tuhakikishe tunafikia wafanyakazi wasiopungua 200. Lakini waambie kwa kifupi sana, mwaka 2021 kuja 22, baada ya mahafali ile tumeshavuka lengo la kuwa na wafanyakazi zaidi ya 200. Baada ya kununua shule inayoitwa Muhongolo Progressive Secondary School iliyoko pale Kahama, ambayo ina wafanyakazi zaidi ya 30. Lakini pia baada ya hapo tukanunua shule nyingine inaitwa Green Lane Pre and Primary School iliyoko pale Mwinyi, ambao shule hii imekuwa na mafanikio makubwa. Tulipoichukua ilikuwa shule ya kawaida sana, lakini sasa hivi tumejenga vizuri, lakini ndiyo shule ambayo imeshika namba 1 katika manispaa ya Tabora katika mitihani iliyofanyika mwezi wa 5.
Makofi, makofi mengi.
Lakini sio namba 1 tu, ina GPA kubwa, ina wastani mkubwa wa A, shule iliyofuatia ina B na kuendelea. Kwa hiyo tuna gap kati ya sisi na shule nyingine. Lakini tumeenda amua tuende mbali zaidi pale katika shule yetu. Tumekubaliana kwamba tutoe mchapuo wa hesabu ambao Tanzania haupo, ila mimi nitatoa. Sasa hivi tuna redio ambayo inashika ndani ya chuo tu, lakini bado tuna malengo makubwa kuwa na redio yetu ya chuo. Kwa hiyo hili ni lengo letu pia. Lakini pia tunahitaji vitabu vingi zaidi katika kuhakikisha wanafunzi wanajisomea.
Kwa upande wa hard copy pamoja na electronics, kwa sababu ndio maana tunahitaji zaidi kuongeza kompyuta.
Natoa ahadi, nitaanzia kwa kumkaribisha mkuu wa chuo na mkurugenzi pamoja na baadhi ya wajumbe wa bodi kufikia mwezi wa 11 mwaka huu, safari ambayo nitaiita learning trip ya kwenda kujifunza ni vipi vyuo vya kati Marekani vinafanya kazi.
Makofi mengi jamani, tayari zawadi hiyo.
Kuna chuo kimoja tayari nimekuwa nikiongea nao kinaitwa Pueblo Community College, kiko nje ya mji wa Denver, na City College of Denver. Ni vyuo viwili ambavyo najua na nina hakika kwamba vitakuwa vya kwanza kushirikiana na Tabora Polytechnic. Kitu cha pili ambacho naahidi na kimesemwa kwa wanafunzi, niliwasikia wanafunzi hasa wanafunzi wanaojifunza mambo ya utalii, imenigusa kwa sababu shughuli ambazo nazifanya na baadhi ya masomo ninayofundisha yanahusu cultural heritage, utamaduni. Sasa itakuwa si vyema na itakuwa siitendee haki nchi yangu kama kila mwaka nakuja na wanafunzi kutoka Marekani, tunakuja kufanya utafiti shirikishi bila kuchukua hata wanafunzi watano kutoka Tabora Polytechnic wakaja wakashirikiana na wanafunzi wenzao huko Ngorongoro ambapo ndio nafanyia shughuli zangu. Kwa hiyo kuanzia mwakani nitatoa mwaliko rasmi wa nafasi tano za wanafunzi kuja kujifunza. Nimeona pale matenti, tunaishi kwenye matenti muda wa mwezi mzima. Ni kweli nimegundua kuna upungufu, hata mimi mwenyewe najua upungufu wa vitabu. Kwanza vitabu ni bei ghali, hasa vitabu vya anatomy kwa wale watu wanaojifunza mambo ya nursing, na vitabu vya ICT kwa wale wanaojifunza mambo ya computer sciences. Naahidi hii na ahadi, naahidi Bwana Mrutu na ujumbe utapokuja Marekani, tutahakikisha nimekusanya vitabu vya kutosha, atashindwa mwenyewe kuvichukua. Hiyo ni ahadi naitoa kwamba tutajitahidi na tutahakikisha kwamba tutakuwa na book drive. Sisi wa Marekani wanasema book drive kwa ajili ya kuleta hivyo vitabu hapa. Ameongelea mambo ya kompyuta, pia tutaangalia ni namna gani tunaweza tukasaidia katika hili. Kwanza nasema hongereni sana kwa miaka mitatu ambayo mmekaa hapa na kwa juhudi zenu kubwa mlizozifanya na kufikia siku hii ya leo ambayo ni siku ya kihistoria. Naanza kitoka hapa, geti linapofunguliwa hapo nje, naanza maisha kama Bwana Mruto alivyosema, pangeni, planning, tumieni muda wenu vizuri. Kila siku inayoondoka kama kufanya chochote, basi hiyo siku utaipata. TikTok, WhatsApp, YouTube ni vizuri, lakini pia ina madhara yake, na sio kwa Watanzania, hata vijana wa Kimarekani. Nina watoto wawili, wakati mwingine nawaambia umetumia masaa mangapi kwenye YouTube, TikTok, umejifunza nini? Kuna mawili. Kama ulikuwa unaangalia vichekesho ni sawa, tofauti. Kama ulikuwa unajifunza, basi tumie hiyo nani, tumia hayo maarifa na huo muda kuyatekeleza hayo uliyojifunza kwa vitendo. Nasema tena sasa hivi kwamba hongereni sana wazazi, hongereni sana wakufunzi wetu, hongereni sana kwa kuhakikisha kwamba wanafunzi wamehitimu vizuri, na hakika wakitoka kokote mtakapoenda mtafanya kazi kwa vitendo as proud Tabora Polytechnical College graduates.